Danford Kasenga, ni mwanachama wa kikundi hiki cha kusaidiana na wenzetu. Kama tulivyoona hii jinsi ilivyotokea, na sisi tukaguswa kwa ukatili aliofanyiwa huyu mtoto. Kwa kweli itugusa sana, kwa sababu mtoto anafungiwa ndani kwa muda wa miezi kadhaa, hapati chakula, hapati huduma yoyote ile. Yaani ukatili uliofanywa na mzazi. Tukaona si vyema, lazima tuje tumuone huyu mtoto na tuweze kumuona kwa kumsaidia. Lakini msaada wetu ni kama hivyo, tumetoa chakula kidogo, lakini tunatoa wito kwa wadau. Kuna wadau wengi sana hapa Iringa, kuna makampuni, kuna matajiri, vile vile kuna serikali za mitaa. Wanaweza akaja pia wakamuona huyu mtoto wakamsaidia kivingine, kwa sababu kwa hali hii ilivyo sasa hivi na jinsi mtoto tulivyomwona anahitaji huduma sana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadau wengine wajitokeze. Sisi tumeguswa hapa tulipofikia, lakini nadhani kuna watu wengine watajiongeza zaidi. Asante.
Naitwa Geoffrey Ngerime. Kama mdau tumeguswa sana, tunatoa wito kwa wazazi kuwajali sana watoto ili kwa sababu mambo mengi yanayotokea kwenye maisha watoto wanaishia kuwa wahanga tu. Kwa hiyo watu wajaribu kujali watoto na tusaidiane wote kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Asante sana.
Mimi ni mwenyekiti wa kundi la Kamati Kuu Pamoja. Tumekuja kumuona huyu mtoto baada ya kupata taarifa zake za ukatili aliyofanyiwa. Kwa namna kundi lilivyotengenezwa, sisi ni marafiki, tulikutana miaka mingi iliyopita, lakini tulikuwa tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe na familia zetu. Sasa baada ya mwanakikundi mmoja kuja kutuelekeza habari ya huyu mtoto, tuliguswa. Kwa hiyo tukaona ajenda nyingine ya kikundi iwe ni kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi misaada yetu kidogo tulichobarikiwa, lakini pia tunaomba wadau, makampuni, mashirika ambao nao pia.
Yaani yule baba yule ambaye nilikuwa naishi naye, baba yake wa kambo, sio baba mzazi. Kwa sasa katika ile kuishi naye, kwa ananinyanyasa mimi pamoja na mtoto. Nikasema hivi basi, kama unaona mtoto sio kwako na unamnyanyasa, nipe nauli basi niondoke. Akasema yeye uondoke uende wapi? Marufuku, kuna kuondoka wala nini. Basi kwa hiyo akasema yeye hakuna cha kwenda kwa jirani, kwa ukae humo ndani unapangaje, hakuna kuongea na jirani, hakuna kufanyaje. Haya, anavyoondoka anatuambia tukaage, anatufungia humo humo ndani, tukae humo humo ndani, hamna kutoka, hamna kufanyaje. Haya, asubuhi chakula hamna kupika, hamna kula. Amesema chakula mpaka yeye arudi. Kwanza nitakapopika nile asubuhi hiyo, kwani mimi na mtoto wa kwake, mbona mtoto sio wa kwake? Kwa hiyo basi nikaendelea hivyo hivyo kukaa, kaendelea hivyo hivyo kukaa. Sasa hiyo siku nikasema ngoja niende kunani kuchota maji. Nikaenda kuchota maji huko mtoni. Nikarudi nakuta mtoto amemwaga mboga. Alipomwaga mboga akaanza kumpiga. Kampiga, kampiga, kampiga. Akasema wewe mbona unampiga mtoto hivyo? Ndio natoa ndoo ya maji. Mbona unampiga mtoto hivyo? Akamwambia mwaga mboga, kwani unatafutaga wewe? Hakuna babaka anayetafuta. Nikamwambia sasa huyu mtoto hamlingani na wewe tofauti. Siku hiyo sasa alivyopiga mtoto na nilivyoongea naye hivyo. Siku hiyo akazila, akasema kwa sababu leo nahamia shambani, mtajuaga hapo hapo sijui nini na nini. Basi nikawa napika chakula. Basi akawa ameondoka moja kwa moja. Mimi nimesonga kile chakula, nimekula na mtoto. Tumekaa pale nafagia. Ndo akajitokeza hao wamama kama sijui wangapi sijui. Kufika pale sema jamani, sisi tunajulia hali ya watoto. Si kama vikundi. Akasema sawa, karibuni. Basi watoto wenyewe naweza tukawaona. Nikasema sawa. Ndio kumuona mnaweza mkamuona, lakini mwenzenu huyu baba mnayeishi naye ni mkali. Leo hajaenda shambani, yupo hapa hapa hivi, hata na majirani siongea hivi, akitukuta hata hivi tunaongea hivi. Hivi anaweza kanipigia hapa hapa. Akasema wale hapana, aje kupiga, sisi tupo hapa hapa. Labda tunani kama uwezi kumchukua kunani kumtoa nje, basi tunaomba tuingie ndani. Akasema ingieni. Basi wakaingia wakamwona mtoto. Mtoto nilikuwa nimemtandikia hapa pembeni. Kuna neti na kuna bebesho yake.
Alishakataa mchana kwamba mtoto hata kama akiwa amelala nisimlaze kwenye kitanda kwa sababu yeye atakojolea mashuka, atachafua mashuka. Kwanza sabuni yenyewe kununua ikawa ya kaza, kata nunue sabuni, sema ananunua sabuni ila nifulie nguo za nani.